Okay, ladies and gentlemen, of course weekend ilikuwa ni poa sana na wasanii wamefanya mambo kibao, unajua katika uwanda wa burudani. Wasanii wamekuwa kama wanafanya misho fulani hivi ambazo ni amazing, watu wana perform katika mashow mbalimbali, lakini pia wanakiwasha sana wakiwa mastejini na vitu kama hivyo. Sasa kama weekend fulani hivi ambayo iliisha kwa kishindo sana, kama jana kulikuwa na tamasha fulani hivi kule jijini Arusha Kilimanjaro, na wasanii waliperform ngoma zao ambazo wameimba, lakini pia wengine ngoma ambazo zingine ambazo hazipo kabisa, ma freestyle, lakini pia na vitu vingi sana ujue. Show ilikuwa ni noma sababu kulikuwa kuna wasanii kibao ambao walikuwa wameenda kuperform katika stage hilo la pale Kilimanjaro, na watu wamefurahi wa Kilimanjaro na sehemu tofauti tofauti ambao walienda katika show hiyo, kwa sababu ilibeba mastaa kibao ambao walitoka sehemu mbalimbali, ikiwemo mtu kama Chui, RAYVANNY, lakini pia King of Bongo Flava anamaanisha Alikiba, lakini pia mtu mzima Marioo, mtoto Mbadi, lakini pia Nandy the African Princess, lakini pia Fina pale alikuwepo katika tamasha hilo, lakini pia Runya na wengine kibao ambao walikiwasha kinoma noma katika show hiyo hapo. Sasa moja kati ya issue ambayo imeshika headline sana na watu kujiuliza kwamba imekuwaje, lakini hawa tunajua kama hivi juzi kati tuliona kila mtu kwa mfollow mwenzake kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize na RAYVANNY, la watu wakajua sasa hivi misho itakuwa fresh, unajua kwamba itakuwa mambo yote yashaisha na wako fresh na inawezekana ikatoka ngoma muda wote. Sasa cha kushangaza bana. Jana katika show bana, RAYVANNY ameimba freestyle fulani hivi ambayo kama ilionyesha kumlenga mtu mzima Harmonize, unajua kumlenga Konde Boy, kwa kumaanisha kwamba sijui wale wataenda gym, sijui kujaza six pack za ulingo, sijui na mengine kusema kwamba kuweka mabango sijui eti yupo single. Sababu msikize RAYVANNY mwenyewe alivyofanya katika show yake hiyo hapo.
Posti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single.
Sijui umemsikia vizuri RAYVANNY hapo alichosema katika freestyle yake ambayo amefanya katika show hiyo ambayo ilitokea pale Arusha jana. Unajua usiku fulani hivi ambao ulikuwa umepoa, watu wa Moshi pale Kilimanjaro wameenjoy kinoma, unajua na freestyle hiyo hapo. Sasa imekuwa ni gumzo sana mitandaoni kwamba kumaanisha hawa jamaa vipi, mbona tena unaanza kuimba freestyle ambazo sio nino. Kama unakumbuka katika show nyingine ambayo alifanya Harmonize siku mbili zilizopita hivi ama tatu, pia aliweza kuimba freestyle akasema hawaniwezi. Sasa sijui kwamba inakuwaje, kwamba ni trini kuendeleza labda mziki ama ni kiki kwa ajili ya kuendelea kufuatiliwa zaidi ama vipi. So unaweza ku drop comment kupitia Tupo Media alafu tukaisoma kama kwako una maoni gani kwamba ni kiki ama ni mziki ama kupush mziki kwenda zaidi ama wao kufuatiliwa zaidi. Mimi ni Kijukuu cha Nyoko, usisahau kusubscribe Tupo Media kama kule YouTube kwa ajili ya kupata umbea wote ama burudani ambazo zinatokea hapa Bongo, lakini pia na nje ya Tanzania, lakini pia na kupata matukio mbalimbali yanayotokea hapa ndani pia na nje ya Bongo. Najua hii ni Tupo Media, tukutane next time. Bye bye.